أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, sifa kamilifu anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Rehma na amani zimuendee kipenzi chetu na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ali zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaowafuata kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Ama baada ya hayo, zangu watukufu wa Islam, karibuni kwenye Kiswahili Halaqah. Hii ni halaka ya 136. Tunazidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jalia tawfiq na ikhlas ya kuendeleza na kuandaa vipindi hivi. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninayo sharafu kubwa ya kumkaribisha ndugu yangu na ndugu yenu sote kwa ujumla. Mgeni wetu wa leo si mwingine ila ni Sheikh Yusuf Diwani. Ni Sheikh ambaye kwamba anajulikana na wengi. Wengi wetu tunazoea kumsikiliza na kumfata kwenye mtandao wa YouTube akidarasisha, akitoa mawaidha katika mada tofauti. Leo ni fursa kubwa na furaha iliyokuwa kubwa kuwa naye live kwenye mitambo hii za simu. Kwa wale kidogo ambao hawamfahamu, ningependa kuwafahamisha kwamba Sheikh ni kutoka Tanzania na elimu yake ya msingi kaipata kutoka kwenye chuo maarufu na mashuhuri ambacho kinapatikana katika mkoa wa Kigoma ambacho ni Ghazali. Chuo hicho bila shaka nafikiri wengi wetu tunafahamu kwamba kimetoa mashehe na wanazuoni wakubwa wakubwa ambao walishiriki sana na kuendeleza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nchi zetu za Afrika Mashariki pia na Kati, hata na Afrika za baadhi ya nchi za Afrika ya Kusini. Basi nafikiri wengi wetu bila shaka tumekuja, tumeacha usingizi wetu asubuhi hii, wale ambao kwamba wanapatikana Marekani na Kanada, na pia na wale ambao wanapatikana maeneo ya Ulaya na bara letu la Afrika, wameacha shughuli zao za jioni ili waje kumsikilize shekhe wetu Sheikh Yusuf Diwani. Basi sina budi ila kumkaribisha ili atufikishie mada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia nayo siku hii, ambayo ni namna gani tunaweza tukajipatia watoto wa kiume au wa kike au hata pacha kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na suna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Shekhe, fadhal, sote ni ndugu, jihisi huru bila shaka. Tafadhal.
Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Yusuf nani?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allahu tabaraka wa taala amemtuma katika ardhi hii akiwa rahmatan lil alamin, kwa maana ni rehma kwa walimwengu wote. Ama ikhwani, ndugu zangu, ambapo kwa sasa mnanisikiliza, ambayo nakusudia kufikisha machache katika mengi yaliyosemwa na Allahu tabaraka wa taala kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala amemshushia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili ije kuwa ni mwongozo kwa Waislamu na mwongozo kwa wanadamu wote kwa ujumla. Ndugu zangu, ama mimi katika siku hii ya leo nitazungumza mada yenye anwani maalum inayosema utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika kueleza ni namna gani mtu anaweza kumpata mtoto wa kike au namna gani mtu anaweza kumpata mtoto wa kiume au namna gani mtu anaweza kuwapata watoto pacha, kwanza nipite katika aya ambazo Allah tabaraka wa taala anatufundisha kupitia aya hizo ili tuweze kujipatia watoto wa namna anaowataka kila mmoja katika sisi. Ikhwani, ndugu zangu, ukisoma katika sura Shura, yani sura ya 42 aya ya 49 na aya ya 50, Allah tabaraka wa taala anasema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukura au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Allah tabaraka wa taala anasema lillahi mulku samawati wal ardi, ni mali yake Allah tabaraka wa taala ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, Allah tabaraka wa taala anaumba viumbe wa namna atakao yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini mbele Allah tabaraka wa taala anasema yahabu liman yasha, Allah tabaraka wa taala anampa yule ambaye anayetaka. Anampa nini? Inathan, mtoto wa kike. Hapa kuna adabu tisa maalum zilizoelezwa na mwanachuoni al-alimu al-allama Jalaluddin Abdurrahman as-Suyuti, ambayo kama utatekeleza adabu hizo tisa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, itakuwa sababu ya wewe kufanikiwa kupata mtoto kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini mbele Allah tabaraka wa taala akasema wayahabu liman yasha inathan dhukuran, na Mwenyezi Mungu anampa yule ambaye anayetaka, kisha akapita katika zile adabu zilizoelekezwa vizuri, akatekeleza yale yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bila shaka atapata mtoto kwa namna anazotamani baada ya kupewa na Allahu tabaraka wa taala. Mbele Allah tabaraka wa taala akasema au yuzawijuhum dhukranan wa inathan, au huyu mtu anayetaka Mwenyezi Mungu atampa kwa namna anayotaka watoto wa kike na wa kiume, au kwa kumchanganyia wa kike na wa kiume, au wa kike tupu au wa kiume tupu. Na ndio maana maneno yakaja dhukuranan katika kisarfa au kinahau, utakuta hii ni sifa, maana yake ikiashiria Mwenyezi Mungu anaweza kumpa huyu mtoto kumpa mwanadamu kwa namna ambayo anayotaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu mbele akasema wayaj'alu man yasha'u aqiman, na Mwenyezi Mungu anamjalia yule ambaye anayemtaka yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala kuwa tasa. Kwa nini? Mbele Allah akaleta ilaka ya maneno maalum akasema innahu alimun hakim, innahu alimun qadir, hakika yeye Allah tabaraka wa taala ni mjuzi mno katika kuyafahamu mambo na ana maarifa ya hali ya juu, maarifa ambayo hana mtu yoyote ambaye anaweza kufikia maarifa ya Allah tabaraka wa taala. Ni mjuzi na mwenye kukadiria ujauzito huu baada ya kuwa tayari umekaa katika tumbo la mama, ni lini na wakati gani, katika mazingira gani na hali gani atapatikana mtoto katika ardhi hii ili aanze katika marhala zile maalum katika maisha haya ya kidunia. Hii ni Qur'ani, ni surati Shura aya 49 na aya 50, ambapo ndani yake ametajwa maneno ya sha, yasha, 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 maneno manne ikiwa na maana maalum. Yashau ya kwanza wanachuoni wanasema inarudi kwake Allah tabaraka wa taala, kwa maana yeye ndo anaifanya namna atakayo. Wakati katikati ya aya hizi kuna yashau mbili hizo Allah tabaraka wa taala amempa fursa mwanadamu atabawa, atembee vema katika yashau hizo mbili. Wakati mwishoni mwa aya hizi kuna yashau nyingine, hiyo inarudi tena kwa Allah tabaraka wa taala. Ukisoma katika aya hizi mbili utakuta maneno yasha yametajwa mara nne. Twende sambamba hapa tuone maneno haya namna yalivyotajwa. Allah tabaraka wa taala anasema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, ya kwanza hiyo. Kisha mbele akasema yahabu liman yasha, ya pili hiyo, inathan wa yahabu liman yasha, ya tatu hiyo, dhukuran au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha, ya nne hiyo, aqiman innahu alimun qadir. Kwa hiyo kuna ilaka maalum na maana maalum ya Allah tabaraka wa taala kuzijalia hizi yasha nne kuwa zinakwenda katika mfumo na hali namna hii. Ndio maana ukimsoma al-Imam at-Tabari inaeleza katika miujiza mikubwa ya Qur'an, anasema ilam ya akhi anna al-Qur'an al-karima, faham ewe ndugu yangu ya kwamba hii Qur'ani tukufu min a'zami ma khassa Allah bihi ummata nabiyina Muhammadin sallallahu wa barik wasallam, ni miongoni mwa miujiza mikuu ambayo Allah tabaraka wa taala amewahusisha watu wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min alfadila, kwa kuwapa fadhila kubwa, washarafahum bihi ala sairi lumami, na akawafanya watu wa ummati Muhammad kuwa ni watu wenye sharaf, wenye utukufu mno zaidi ukilinganisha na baadhi ya nyumati zilizopita. Kwani min almanazil rafi'a, kutokana na cheo kikubwa alichopewa na Allah tabaraka wa taala kwa kule kushushiwa kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini wahabbahum bihi min alkaramati thaniya, na kutokana na kitabu cha Qur'an Allah tabaraka wa taala amewajalia ummati Muhammad kuwa ni watu wenye utukufu ulio mkubwa kabisa, au utukufu ambao aloweka Allah tabaraka wa taala katika kitabu cha Qur'an, kwamba tunasema la ijtamaa jami'un min jinniha wa insiha wa saghiriha wa kabiriha ala an ya'tu bi surati min mithlihi lamma istata'u walau kana ba'dhum ala ba'dhin dhahira. Tunasema kwamba ni karama kubwa ambazo lau kama wangekusanyika wanadamu wote na majini wote, wakubwa kwa wadogo, pia walete kiwango au walete mfano wa sura moja katika Qur'an, lamma istata'u, wasingeweza, walau kana ba'dhuhum ala ba'dhin dhahira, ijapo kama watakuwa wao kwa wao ni wenye kusaidiana ili waweze kuleta mfano wa Qur'an, hawataweza kuleta mfano wa Qur'an. Sasa ndugu zangu, hapa ndipo nataka sasa nianze kuingia moja kwa moja katika kuona namna gani sasa mtu unaweza kumpata mtoto wa kike au wa kiume au pacha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, katika swala hili kuna vitu vinavyoitwa adabu aljimaa. Zipo adabu ambazo za kuliendea suala husika ambalo lau kama zitafanyika adabu hizo kwa utaratibu wake, kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakujalia kupata mtoto wa jinsia uitakayo kwa mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Tena basi Qur'ani ikaenda mbali zaidi, haikuishia hapo tu. Qur'ani ikaenda mbali zaidi katika kueleza pia hata ukitaka mtoto anayefanana na wewe baba au mama, Qur'ani imekwenda mbali zaidi. Lakini sio hiyo tu, hata ukitaka Qur'an, ukitaka mtoto walau wa rangi ambayo wewe unayoipenda, labda wewe ni mweusi mathalan, ukataka mtoto awe na rangi nyeupe, Qur'ani imekwenda mbali katika kulieleza suala hilo. Lakini sio hilo tu, hata ukitaka mtoto awe tawil au qasir, kwa maana awe mrefu au mfupi, Qur'ani imeeleza kwa ufasaha kabisa katika suala kama hilo. Na hapa ndipo nataka tuwe makini, twende sambamba vizuri kabisa, ili tuweze kuadilishana katika hilo na tuweze kujua nini kilichokusudiwa kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kuna adabu aljimaa.
Adabu za kuliendea suala husika. Lakini vile vile kuna vitu vinavyoitwa kaifiyatul jimaa, vitoshelezo vya kuliendea suala husika. Kuna vitoshelezo vyake, sio mtu unakurupuka tu katika jambo la, bali kuna vitoshelezo vyake maalum ambavyo vipo 27. Lakini pia kuna audha'u inda aljimaa, kuna mikao maalum katika swala husika, pia vimeelezwa kwa ufasaha kabisa. Lakini kitu cha nne, kuna kitu kinachoitwa maqasidul jimaa, maksudio ya swala hili. Swala hili lina maksudio gani? Sio kurupuka tu katika mambo la, bali kila kitu kimewekwa kwa utaratibu, kila kitu kimewekwa kwa maarifa, na kila kitu kinakwenda katika hali iliyokuwa salama kwa mwanadamu, ili mwanadamu aweze kufurahia swala zima la ndoa, ili mwanadamu aweze kufurahia kupatikana kwa watoto ambao ndio natija miongoni mwa natija za ndoa. Sasa tunaposema kuna adabu aljimaa, adabu za kuliendea swala zima hili la chakula hiki cha usiku, na nitakuombeni radhi katika maneno haya nitakayoyatumia. Nitajaribu kutumia maneno ambayo kidogo yatakuwa ya kibalagha au maneno yasiyo wazi sana, lakini naamini inshallah biidhnillahi alkarim, kwa kuwa ninayezungumza nao ni watu wenye maarifa, naamini biidhnillahi alkarim mtakuwa mnanielewa ninachokusudia katika hili inshallah. Kwa tunaposema adabu aljimaa, adabu ya kuingia katika swala zima ya kile chakula cha usiku, hapa kuna adabu 9. Adabu aljimai thalathatun qabla wa thalathatu halahu wa thalathatu ba'da. Adabu tatu zinakuwa kabla ya kuingia katika chakula cha usiku, na adabu tatu zinakuwa ndani ya chakula chenyewe cha usiku, na adabu tatu zinakuwa baada ya chakula cha usiku. Hapa ndipo sasa tunaanza kuingia rasmi katika jambo ili tuweze kuona namna gani basi mtu anaweza akafanikiwa kupata mtoto wa jinsia aitakayo kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Lakini amma thalathatu allati qablahu, anasema mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, al-Imam As-Suyuti anasema ama adabu ambazo kabla ya mtu kuingia katika swala zima la chakula cha usiku. Adabu ya kwanza fataqdimu almulaaba. Adabu ya kwanza ni kutanguliza mulaaba. Mulaaba maana yake ni mchezo maalum katika kuliendea jambo husika. Kwa nini? Liyatiba qalbu zawja, hali hii itapelekea kustarehe na kufurahia mno moyo wa mke, wayatayassaru muraduha, hali ambayo itakayopelekea muradi wake, maksudio yake yatakuwa katika mustawa unaotakiwa. Kwa nini tunasema hatta idha ala nafsuha wa kathura qalquha wa talabat iltizama ar-rajulu dana minha, mpaka itapofikia mahala mtu maandalizi yakawa yamekaa vizuri na utaratibu ukawa umekwenda salama, basi hapa utamuona mke anatamani sasa kuwa na mume wake. Hapa naomba nieleweke vizuri, anatamani sasa kuwa na mume wake. Na hapa ndipo maana akasema mmoja katika sahaba bwana Mtume Muhammad, ambaye si mwingine isipokuwa ni Imamu Ali radhiyallahu anhu, anasema wala tujami'u mra'ata hatta tula'ibaha wa takthura mula'abataha wa taghmaza thadiyaiha fa innaka idha fa'alta dhalika ghalabat shahwatuha wajtama'a ma'uha li'anna ma'aha yakhruju min thadiyaiha wash-shahwa takhruju min wajhiha wa 'aynayha washtahat minha washtahat minka mithla alladhi ishtahayta washtahat minka mithla alladhi ishtahayta wala tujami'u an-nisaa illa tahira. Anasema al-Imamu Ali radiyallahu anhu, wala tujami'u imra'ata, wala usiwe ni mwenye kula chakula kile cha usiku, hatta tulaibaha, mpaka ufanye mulaaba maalum, kwa maana mchezo maalum baina yako na baina ya mkeo. Watakthura mulaabataha, na ufanye wingi wa kufanya ule mulaaba, sio haraka haraka, la, bali paandaliwe katika mustawa ambao ulikuwa mzuri. Wataghmaza thadiyaiha, na vile vile panatakiwa uguse zile thadi. Thadi tunapozungumza maana yake ni zile tunu mbili zinazopatikana kwa mwanamama katika sehemu ya sadri yake. Kuna tunu mbili ambazo Allah tabaraka wa taala amewapa hawa kina mama. Sasa anasema fa innaka idha fa'alta dhalik, iwapo kama utafanya utaratibu huu ambao umeelezwa na mmoja katika sahaba wa Bwana Mtume Muhammad ambaye si mwingine isipokuwa ni Imamu Ali Ghalabat shahwatuha, hali hii itapelekea huyu mwanamama atafika vizuri katika swala lake, zile shahwa zitapanda vizuri katika mustawa wake. Wajtamaa mauha, hali hii itapelekea katika sehemu husika patatengeneza mfumo wa asili ya majimaji mepesi ambayo yataweza kusababisha hiki chakula cha usiku kiende katika hali ambayo inayotakiwa. Kwa nini? Lianna ma'aha, kwa sababu kiwango cha maji katika maeneo husika yakhruju min sadiyaiha, kwa kanuni hutoka katika sehemu ya kifua cha mwanamama. Isome katika Qur'an, Allah tabaraka wa taala anasema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Allah tabaraka wa taala ameyasema maneno haya katika kitabu cha Qur'an. Sasa ikiwa katika hali hiyo sasa, washahwatu takhruju min wajhiha, kanuni ya mwili wa mwanamke, yani yale matamanio yake hudhihiri kupitia katika uso wake, wa ainaiha, na katika macho yake. Washtahati minka mithla alladhi ishtahaita au tashtahihi minha, na kadhalika hali itapelekea kwamba wewe na yeye pia atajikuta anakuwa katika hali ya ladha na hali ya kutamani kuwa na mume wake kama jinsi ulivyo mume ulivyokuwa katika hali ya kumtamani huyo mke. Adabu ya kwanza katika swala husika, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa ambao ulikuwa sawa sawa, tunasema taqdimul mulaaba, ni kutanguliza mulaaba. Maana yake ni darsa la awali na mwanzo, kabla ya wewe kuingia katika swala husika, lazima kwanza uwe na maarifa ya kujua hili ninalotaka kwenda kulifanya wakati mchache ujao, je, ninalifahamu katika utaratibu wa hali ya aina gani? Ndio maana nakumbuka al-Imam al-Baihaqi yeye ameeleza katika maneno makubwa kabisa, anasema sifatul ilmi al-inkishafu, kwamba sifa ya ilmu namna ilivyo ni kule kujua jambo, yani kujua jambo kwamba hili likifanyika hivi panatokea jambo fulani. Hii ndio sifa ya ilmu. Sasa walaisa al-iltizam, si lazima liwe, yani kule kujua tu kwamba nikipita hapa nitatokea mahala fulani, ndio ilmu inatakiwa kuwa hivyo. Kwa kule kuwa kutimia katika swala ndio inaitwa iltizamu, sasa kutimia kwake hilo jambo. Lakini kwanza wewe unajua pakifanyika hivi panapatikana hiki biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi hii ni katika adabu ya kwanza ya kabla mtu kuingia katika swala zima la chakula cha usiku. Lakini ama adabu ya pili, muraatu hali aljimaa, ni mtu kuchunga hali ya kuliendea sala hilo la chakula cha usiku. Maana kuna kuchunga hii, tunachunga hali sasa ya kuliendea lile chakula chenyewe cha usiku. Kwa nini tunasema fala yatiha wa hiya barika, yani mtu asije akala chakula hicho cha usiku hali ya kuwa mke amepiga magoti. Kwa nini? Lianna dhalika shuqqu alaiha, kwa kufanyika kwa hivyo kunaweza kukaleta madhara katika sehemu ya tahta surra, yani chini ya kitovu cha huyu mwanamama. Kwa hiyo pawe na taratibu zilizokuwa njema ambazo tunasema bal tastalqi almar'atu ala dhahriha, bali ni vema huyu mwanamke alalie tumbo lake, wayaluha arrajulu min a'laha, alafu mume aje kwa juu yake. Wala khaira fi ma ada dhalik, anasema hakuna mkao ulikuwa bora zaidi ya mkao huo, minal hayat, miongoni mwa maumbile ya kuliendea swala hilo husika. Nakumbuka amewahi kuulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anaulizwa, je, kuna ilaka gani, kuna mahusiano yoyote baina ya huyu mwanamume na mwanamke wanapokuwa katika sala lile la chakula cha usiku, kufanya zile yani kubadilisha zile hayat, yani zile namna za mikao ile, kuna mahusiano yoyote katika sala hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, kubadilisha huko kunatengeneza dhirwatun nishwa, kuna mshahari na hamasa na mambo kwenda katika mustawa ambao ulikuwa mzuri. Akanukuu kipande cha aya kinachopatikana katika suratul Baqara, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Akanukuu kipande cha aya, mambo yakaenda katika mustawa ambao ulikuwa mzuri kabisa. Sasa Bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti anasema huu ni katika aina ya mikao ilikuwa bora, lakini thumma yulaibuha mulaabatan khafifa, kisha huyu mwanamume afanye sasa na huyu mkewe mchezo uliokuwa hafifu, minadhammin, kuanzia kumkumbatia mkewe, wataqbil, na kumbusu mdomo kwa mdomo, wa nahwi dhalik, na mfano haya. Hatta idha hadara shahwatuha, hali hii itapelekea yule mwanamama atapofika sasa naye katika mustawa ambao unaotakiwa. Zipo dalili na alama ambazo tunaweza tukaziona Au laja wataharrak. Sasa hapa sasa ndipo aanze kula vema kile chakula cha usiku. Ndugu yangu, naomba ukumbuke hii ni adabu ya pili ambayo inatakiwa uijue kabla hujaingia katika sala lenyewe husika biidhnillahi tabaraka wa taala. Nasema al-Imamu Suyuti, fa idha sabba al-maniya, huyu mwanadamu atapofika mahala, mwanamume sasa akafika mahala mambo yakaenda katika musta wake, amemaliza, fala yanzi'u, asifanye haraka haraka kutoka huyu mwanamume, bal yasbiru sa'atan ma'a dhammi al-jayyid laha, bali atulie kwanza kwa muda, hali ya kuwa amemkumbatia vizuri mkewe. Fa idha sakana jismuhu sukunan adhima, hali hii ikipelekea mwili wake utapotulia vizuri, na sasa hapo anaweza akatoka wa mala ala yamini hina nazi, na akamwambia mke sala leo ubavu wa kulia, ikiwa kama anataka mtoto awe mtoto wa kiume. Hapa nikimsoma mmoja katika wanachuoni Imamu Ali karrama Allahu wajha au radiyallahu anhu, yeye anaelezea katika masala mazuri ambapo pia ni darsa la kabla kuingia katika sala ile husika, ili mtu aweze kujipatia natai faida zinazopatikana katika sala zima ili la habari ya ndoa. Unasema thumma nhib musri'a ila albaul, kisha baada hapo, baada ya kuwa tayari umemaliza, ni vizuri nenda katika sehemu zile za tabarruz, kafanye haja ndogo min saati, katika muda huo. Fa innaka ta'manu alhasa, kufanya hivyo kutapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kukunusuru dhidi ya madhara ya kupatikana na maradhi ya vijiwe katika sehemu ya kibofu cha mkojo biidhnillahi tabaraka wa taala. Akasema thumma ightasil washrab min sa'ati shay'an min al-mumiyai, kisha baada hapo uoge alafu na unywe kiwango cha vitu vinavyoitwa al-mumiyai. Yani mumiyai ni kuchukua maji au maziwa ukaweka asali ndani yake, kisha baada hapo ukanywa. Kwani kukifanyika hivyo kunatengeneza nini? Fa innahu yaruddu min alma'i mithla alladhi kharaja min, hii itakutengenezea zile nutfa zinazaliwa kwa haraka tena na kusababisha tena mwanadamu kuwa katika mustawa uliokuwa mzuri na kuliendea jambo katika hali na utaratibu ambao ulikuwa bora kabisa. Huyu ni Imamu Ali. Na wewe ndugu yangu hapo mahala ulipo, hebu jaribu kulifuatilia vizuri darsa hili, litekeleze kwa vitendo, alafu tutaona nini kilichokusudiwa na tutaona ukweli na uhalisia wa haya ambayo tunayoyafikisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii ni adabu ya pili ya kabla ya kuingia katika sala husika. Lazima pawe na maarifa ya kujua hili linalokwenda kulifanya katika muda mchache kunapatikana kitu gani kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini adabu ya tatu kabla ya kuingia katika sala lenyewe husika, tunasema muraatu waqtul jimaa, ni mtu kuchunga wakati ule wa kuingia katika sala lenyewe husika. Maana kuna kuchunga hali za kwenda katika sala husika na kuna kuchunga wakati wa kuliendea sala lenyewe husika, ai waqtul ilaj, yani wakati wa kuingia katika sala ile, bita'widh wa tasmia, kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni vizuri mtu awe makini, maana panapokuwa katika hali hii, yani watu wakishakuwa katika taharruk, a'udhu billah bismillah, zinasahaulika watu wanapokuwa katika sala lile husika. Kwa ni muhimu watu kuwa makini katika kuliendea sala hilo. Ni mtu achunge kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa hakku dhakar bijawanibil farj. Alafu huyu mwanamume afanye zile tahakuki katika jawanibi alfarj, katika kuta za sehemu maalum kwa huyu mwanamama. Wa ghamzi thadiyain, hali ya kuwa wakati huo akifanya ghamzi katika zile tunu zinazopatikana katika sehemu ya sadri au kifua cha huyu mwanamama. Wa nahwi dhalik mimma yuharrik shahawataha, na mfano wa hayo katika mambo ambayo yanaweza yakamfanya mtu akawa katika mustawa ambao uliokuwa mzuri. Hizi ni adabu tatu. Ya kwanza tumesema ni mtu, ya kwanza katika hizi adabu tatu za kabla tumesema kwamba ni
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu Waislamu, naona laini ya shekhe imetoka kwenye laini, basi tunaomba radhi inshallah, kujaribu kumrejesha kwenye line inshallah. Hiyo naombeni subira.
Karibu.
Inshallah. Naam, inshallah. Kwa hiyo hizi ni adabu tatu za kabla ya kuingia katika suala lenyewe husika. Ambapo ya kwanza tumesema taqdimul mulaaba, kutanguliza mulaaba maalum. Ya pili tukasema muraatu hali aljimaa, ni kuchunga hali ya kuingia katika suala lenyewe husika. Na adabu ya tatu tumesema muraatu waqti aljimaa, ni mtu kuchunga wakati wa swala lenyewe husika. Sasa tukiingia katika adabu za ndani ya chakula chenyewe, maana hizi ilikuwa kabla ya kuingia ndani katika chakula chenyewe, lakini zinakuja tatu za ndani ya chakula chenyewe ili tuweze kumalizia tatu za baada ya chakula chenyewe. Wa amma allati fi hali aljimaa, ama zile ambazo tunazokusudia zilizo ndani ya chakula chenyewe husika. Awaluha kaunu aljuhdu birriyadati fi sumtin wa tarafuqin, kwanza ni mtu kufanya kuchezesha maeneo ya kati. Napozungumza maeneo ya kati, ikhwani, naomba mnanielewa vizuri hapa, ni kuchezesha katika maeneo ya kati ya mwili wa mwanadamu, tena biriyadha fi sumti wa tarafuqi, katika hali ya utaratibu maalum na upole. Yani sio kwenda kwenda, kuna taratibu zake na upole wake, ili jambo liende katika mustawa na hali ambayo inayotakiwa. Lakini jambo la pili, atamahul inda buruzi shahwati, ni mtu kuwa na tamahul. Tamahul maana yake ni kujua zile mbinu zitakazokufanya usifike haraka katika swala hilo husika. Namkumbuka mmoja katika wanachuoni wakubwa, yeye anasema fa'ammatu rijal sari'u al-iltihabi shahwani, wanaume wengi kabisa kwa wingi wetu namna tulivyo ni wepesi sana kufika katika kile chakula chenyewe cha usiku. Yani wengi tuko hivyo, yani haraka haraka tayari ushafika, na ukimwacha mkeo tahta ruhmatil alami, akiwa katika maumivu makali kabisa. Inakuwa ni sawa na mtu achukue chakula kizuri chenye ladha na kitamu akakusogezea mbele yako, lakini wakati unapoanza kunyosha mkono ili uchukue chakula hicho, anakuja mtu anakitoa chakula hicho. Wengi tunawacha wake zetu wakiwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo adabu ya pili ya ndani ya chakula chenyewe atamahul, ni mtu kujua zile mbinu inda buruzi shahwati, wakati pindi huyu mwanamume anapokuwa katika hali ile nzuri, hata yastawfia inzaliha, hali hii ipelekee mpaka na mkewe naye afikie katika kilele chake cha ubora. Ni vizuri mwanamume ujue zile mbinu za kuhakikisha wewe unapofika basi na mke naye afike katika utaratibu wake kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala. Fa inna dhalika yurithu almahabbata fil qalbi, kwani kufanya hivyo kutatengeneza mapenzi mno katika moyo wa mke, kutatengeneza mapenzi makubwa mno katika moyo wa mume. Ndio maana ukisoma katika hadith maarufu iliyopokelewa na Ibn Adi an Talaqi, yeye anasema idha jamaa ahadukum imra'atahu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Nasema Bwana Mtume Muhammad, mmoja wenu anapokuwa na mkewe katika chakula hiki cha usiku, fala yatanaha, asiwe ni mtu mwenye kukurupuka na kufanya mambo haraka haraka, hata taqdiya hajataha, mpaka na mke wake afikie mahala aseme nami nimetosheka, nimefurahika, nimetosheka katika hali iliyotakiwa, kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, kama jinsi ambavyo ilivyo huyu mume anapenda akidhi haja zake na awe katika mustawa ambao unaotakiwa. Pia na mke afahamu naye anatakiwa kufikia katika ubora wake na kukidhi haja zake katika ukamilifu wake bihurmati llahi tabaraka wa taala. Lakini athalitha, adabu ya tatu ya ndani ya chakula chenyewe, an yusri'a bi ikhraji dhakar, ni mwanamume afanye haraka wa kutoa sehemu husika ile antena inayonasa mawasiliano, inda ihsasi bimaiha, pale anapohisi kwamba maji katika maeneo husika yamekuwa mengi, afanye haraka ya kutoa. Kwa nini? Fa innahu yadhufu dhakara, kwani kufanya hivyo kutamdhoofu mwanamume na kutasababisha habari itarejea ndani na kuwa ndogo mfano wa kidole kidogo. Kwa wafanye haraka ya kufanya hivyo, kwani hii itapelekea pasafishwe pale mahala penye heshima na adabu, kisha habari ziendelee kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala, mambo yatakwenda vizuri na kila mmoja atafurahia ndoa yake. Kwa hiyo adabu tatu za ndani ya chakula chenyewe, ya kwanza tumesema kaunul juhd birriyadat fi sumti tarafuq, ni watu hawa wawili wachezeshe maeneo ya kati katika miili yao kwa utaratibu maalumu, kwa hurma ya Allah mambo yatakwenda vizuri. Ya pili atamahul, ni mwanamume kujua zile mbinu maalum ambazo za kutofika haraka haraka katika sala zima lile la habari husika. Na ya tatu tunasema kwamba ni huyu mwanamume afanye haraka kutoa habari panapokuwa mahala husika pana mlundikamano wa maji maji ambayo yatapelekea kumdhoofu mwanamume na kuwa katika hali ambayo isiyokuwa katika hali za kawaida. Ikhwani, ndugu zangu, Amma thalathatu allati ba'dahu, ama tukielezea adabu tatu zilizo baada yake, baada ya swala zima husika. Na hapa ndipo penye anwani ya mada yetu, utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Tunasema fa awwaluha, adabu ya kwanza, amru zawjati bin-naumi ala yaminiha liyakuna alwaladu dhakaran insha Allahu taala. Tunasema cha kwanza kabisa ni huyu mwanamume amwamrishe mkewe binnaumi alalie ala yaminiha, ubavu wake wa kulia. Kwa nini analalia ubavu wa kulia? Liyakuna alwaladu dhakaran insha Allah, ili mtoto atakayepatikana kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala awe mtoto wa kiume. Yani mwanamume amwamrishe mkewe alalie ubavu wake wa kulia, liyakuna alwaladu dhakaran insha Allah, ili mtoto awe mwanamume kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa kuna swali, analalia ubavu wa kulia ili kwa muda gani? Atalalia ubavu wa kulia katika muda usiopungua dakika 15 baada ya kuwa habari zimeshamalizika vizuri kwa utaratibu mzuri, mambo kila mmoja akafurahia jambo lile husika, basi mume amwamrishe mkewe alalie ubavu wa kulia, ikiwa kama hawa wanatamani na kutaraji kwa hurma ya Allah tabarak wa taala, mtoto atakayepatikana awe mtoto wa kiume. Na haya ni mimma iqtabathu tajriba, ni katika mambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio mara kwa mara, na mimi pia nimefanya majaribio alhamdulillah rabbil alamin, na mpaka sasa nina orodha ya watu 378 ambao tumefanya majaribio katika swala hili, na insha Allah kila mmoja amefanikiwa kama alivyotamani kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Kwa tunasema hii ni adabu ya kwanza. Lakini analalia ubavu wake wa kulia kwa dakika 15, lakini wa innama ta'ala al-aysar, kama talalia ubavu wa kushoto, yakunu alwaladu untha hasba maktabatuhu tajriba, mtoto atakuwa wa kike kwa namna ambayo yamefanyika sana majaribio katika hali kama hizo. Lakini analalia ubavu wa kushoto kwa muda gani? Takriban katika muda usiopungua dakika 30. Kwa mtoto wa kike ubavu wa kushoto ni dakika 30. Mtoto wa kiume ubavu wa kulia ni dakika 15. Baada ya kuwa tayari kila mmoja ameshiba vizuri kabisa na mambo yakaenda katika mustawa ambao uliokuwa safi. Lakini hapa sasa unaweza tukajifunza kitu cha msingi kabla hatujakwenda kutazama mapacha na kutazama anwaul alwani, aina za rangi na nini ambayo tunaweza kufanya ili mambo yaende katika mustawa wake. Tunasema ukimsoma mmoja katika wanachuoni wakubwa Dr. Muhsin Aqil, yeye anasema tufrizu alkhusiyat mi'at almalayin min alhayawanat almanawiyya. Nataka nikuonyeshe hapa biidhnillahi tabarak wa taala ni namna gani basi tunaweza tukampata mtoto wa jinsia tunayoitaka kutokana na namna alivyotueleza Allah tabarak wa taala na namna alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati tukumbuke sifatul ilmi al-inkishaf, kwamba sifa ya ilmu ni kule kujua kwamba nikifanya hivi kutapatikana jambo fulani kwa mashia na matashi ya Allah tabarak wa taala, itakuwa sababu ya kufanikiwa insha Allah tabarak wa taala. Dr. Muhsin Aqil anasema tufrizu al-khusiyatu mi'ati al-malayin min al-hayawanat al-manawiyya. Khusia, sehemu hizi za mwanamume, khusia ni kifuko maalum kinachopatikana kwa mwanamume. Yaani kifuko kazi yake anasema kinatoa kifuko kinatengeneza miatul malayin, mamia kwa mamilion min alhayawanat almanawiya, ya vile vimelea vinavyopatikana katika mbegu za kiume. Lakini nasema fi kulli dafqatin mani, na katika kila lile tone moja la mbegu za kiume, ma baina 200 ila 300 milion hayawani almanawi, kuna takriban wale hayawani almanawi, kwa maana vimelea vile katika mbegu za kiume takriban vinapatikana milioni 200 mpaka 300 katika hali kama hiyo. Sasa tunakueleza ndugu yangu, idha daqaqna an-nadhara fi kulli hayawanin manawiyin wajadnahu kalqadhifati as-sarukhiyati lahu ra'sun musaffahun mudabbibun wa lahu 'unuqun saghirun wa lahu dhaylun tawilun biwasitatihi yataharrak وينطلق ليقطع مفاوز حتى يصل إلى البويضة أو يموت. Sasa hapa tunasema idha daqaqna an-nadhara, tunapotazama vizuri kwa kina, fi kulli hayawanin manawi, katika kila kile kimelea kinachopatikana katika mbegu za kiume, wajadnahu kalqadhifa as-sarukhiyya, tutakuta namna alivyo anafanana na mfano yale maroketi, yani kama mabomu yale maroketi yale. Lahu ra'sun musaffahun, Akiwa na kichwa kilichokaa katika hali ya ncha. Walahu unqu saghirun, lakini kadhalika na shingo fupi. Walahu dhailun tawilun, na huyu kichi kimelea kina mkia mrefu. Biwasitatihi yataharrak, kutokana na katikati yake mkia ule unatikisika, yani unazunguka. Wayantaliqu liyaqta mafawiza, hali hii inatembea ili iweze kukata masafa marefu, hata yasila ila albuwaidat au yamut, mpaka ifiki katika yai liloiva lilokuwa tayari, ambalo limetoka katika sehemu ya uzalishaji wa mayai katika tumbo la mwanamama kwenda katika sehemu ya jihaz ili kusubiria katika maeneo haya. Basi ima ifike au baadhi katika mbegu hizo baadhi yake zitakufa zikiwa katika safari ya kuelekea katika sehemu ya buwaidhatun nadija. Nataka tuone hapa kwa nini tunapata mtoto wa kike mwanamama anapolalia ubavu wa kushoto. Kwa nini tunapata mtoto wa kiume mwanamama anapolalia ubavu wa kulia? Nataka tuone namna zinavyotembea hizi hayawanatul manawia, ambazo namna zinavyokwenda na je zinakuwaje, ili tuweze kupata wa kike na wa kiume kwa hurma na kwa utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Kisha tuje tumalizie adabu mbili zilizobakia, alafu tutoe fursa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nasema hii ni katika hali hizo ambazo tumekuwa tukizielezea, lakini tukitazama katika warasul hayawani almanawi, tukitazama katika kichwa cha hivi vimelea vinavyopatikana katika mbegu za kiume, musaffah la yazidu an 5 micronat, haizidi micron 5 ukubwa wake, haiwezi kuzidi micron 5. Wa huwa yahtawi ala asrar alwaritha, na hapa ndo pamehifadhi siri za mirathi kamila, yanquluha min al-abi, ambayo mtoto anaweza ikatoka kutoka kwa baba ila al-ibni au al-binti, kwenda kwa mtoto wa kiume au mtoto wa kike, ala hayati 23 jasiman mulawana, katika umbile la 23 jasiman mulawana, kromosoma, katika hali za namna hiyo. Lakini wa ala qimati ra'si alhayawan, ukitazama katika kichwa cha wale hayawanatul manawi, qalansuwatun musammata, kuna kama kofia iliyofunika katika kichwa kile cha hayawanatul manawia. Dhalika anna hadhihi alqadhifa, kufanyika hivyo ni kwamba namna zinavyotoka zile mbegu na kisha zikaelekea tawajjaha akhtaran athnaa rihlatiha, zinakutana na hatari nyingi wakati zikiwa safarini katika kuelekea katika sehemu maalum ya lile yai liloiva ambayo lilikuwa tayari lilosubiria katika sehemu ya kizazi cha mwanamama. Wa min thamma ila albuwaidha, na kuanzia hapo kuelekea katika yai, liyatimma talqiha, ili paanze kutimia suala zima la kuanza kurutubisha lile yai likiwa ndani ya tumbo la mama. Lakini wa amma al-unuq al-qasira, ama kwa kuwa na shingo fupi, fafihi masdarun taqa lihadhihi al-qadhifa, kuna namna nzuri mno Allah tabaraka wa taala ameiweka kutokana na namna zinavyotoka na kuchupa. Hapa sasa pakatengenezwa vitu maalum ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviweka katika mbegu hizi za kiume. Sasa wayabqa dhailu muwajaha alharaka, basi hapa sasa huenda na dhailu mkia wake ubakia hali ya kuwa unataharak hadhihi alqadhifa wa musaadan laha ala sibaha, na ndio msaada mkubwa inamsababisha yule kuweza kuogelea fi khadhi bahri almani, katika maji maji na bahari ya zile mbegu za kiume, wa amwajihi almutalatima, na mawimbi yake yenye kupiga katika dharuba za hapa na pale.
Halo.
Naam,
Naam Sheikh, karibu.
naam, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa
Sheikh Omar, kuna simu nyingine inaleta fujo, yani kama imekaa jamaa hajakata kabisa.
Sasa hebu tuiondoe simu inshallah.
Inshallah.
Naam, samahani Sheikh, nani nimesharekebisha, insha Allah tunaweza tukaendelea. Karibu. Naomba radhi kwa hilo.
Basi upenya na kujaribu kwenda kupitia katika mawimbi haya. Wakati ikipenya kupitia katika mawimbi haya, basi huenda kwa wepesi mno, yani yasiru bisur'ati milimetraini fi thaniyati alwahida, huenda kwa kasi ya ajabu kwa milimita 2 tu kwa sekunde moja. Wa hiya masafa tablughu adhafan adhafa hajmihi, nayo ni masafa makuu ukilinganisha na ukubwa au kiwango cha hawa hayawanatul manawia. Lakini hapa sasa ndipo nataka uwe makini ndugu yangu, tuone namna gani tunaweza sasa kumpata mtoto wa kike kwa huyu mwanamama anapolalia ubavu wa kushoto, na vipi tunaweza kumpata mtoto wa kiume kwa huyu mwanamama anapolalia ubavu wa kulia. Nasema walaysat kullu alhayawanat almanawiyya ala watiratin wahida, lakini hawa hayawanatul manawiyya, kwa maana vile vimelea vinavyopatikana katika mbegu za kiume vyote havina, yani kwa ujumla wake havina watira ya aina moja, yani ubora wa aina moja. Fahiya ummatun kamila, bali wao ni umma uliokamilika, bal umamun mutakamila, na vile ni umati ambazo zinakamilishwa kwa kuungana na kukutana na baadhi ya vitu fulani fulani. Kwa nini nasema faminha alqasir, miongoni mwake wapo wale ambao vimelea vifupi, wa minha tawil, miongoni mwake vipo virefu, wa minha alqawiyu, miongoni mwao vipo vyenye nguvu, wa minha dhaifu, na miongoni mwao vipo vimelea vilivyokuwa dhaifu, wa minha dhurrasi, miongoni mwao vipo ambavyo vina kichwa kimoja, wa minha dhurrasaini, miongoni mwao vipo vyenye vichwa viwili, wa minha man lahu ra'sun mudabbibun, miongoni mwao vipo ambao wenye kichwa kilichokaa sawa sawa, minha man lahu ra'sun multawi, na miongoni mwao wapo ambao wenye vichwa vilivyoinama, wa minha dhukur wa minha al-inath, na miongoni mwake zipo ambazo za kiume na miongoni mwao zipo ambazo ni za kike. Tunaona sajisi walivyokuwa ni ummatun mutakamila, yani ni umma, laisa umamun kamila bal ummatun mutakamila, yani laisa ummatun kamila bal umamun mutakamila. Sio kwamba hawa tutasema ni ummatun kamila. Ikiwa ni ummatun kamila, maanake tusingeweza kufanikiwa katika haya ambayo tunakusudia kuyaendea. Bal umamun mutakamila, isipokuwa patikane vitu paweze kupatikana ukamilifu ambao ulikuwa mzuri. Miongoni mwake wapo alqasir, wafupi, miongoni mwao wapo warefu, miongoni mwao wapo wenye nguvu, miongoni mwao wapo dhaifu, wenye vichwa kimoja na wenye vichwa viwili, na ambao wenye vichwa vilivyokaa mustawa katika hali ya sawa na wenye vichwa vilivyolala, na miongoni mwao wapo wanawake na miongoni mwao pia wapo wanamume. Lakini wanaksudu bidhukuri alhayawanat almanawiya, na tukikusudia kwamba tukisema kwamba wapo wa kiume katika hayawanati almanawiya, kwa maana vimelea vinavyopatikana katika mbegu za kiume, basi allati tahmilu sharata dhukura y ni ile ambaye inabeba asili ya kiume, ishara kwamba hii ni kromosoma yenye asili yenye jinsia ya kiume, ni ile ambaye inaibeba ishara ya Y, ndio tunasema Y chromosome. Wanaqsidu bil inath, na tunakusudia kwamba wale wa kike alhayawanatul manawiya ni zile chromosome zilizokuwa katika hali ya allati tahmilu sharata al-unthawiya unutha, ambazo zimebeba ishara ya kike, zinakuwa na alama ya Y. Ndio maana tukasema hapa sasa zimepatikana zenye alama ya kiume ambayo ni Y na zenye alama ya kike ambayo ni X. Hizi sasa zimekuwa katika utaratibu na mustawa huo. Kwa hiyo ikhwani, sasa hapa anapokuwa mwanamama amelalia katika ubavu wa kulia, basi alhayawanatu almanawiyatu allati tahmilu sharata adh-dhukura, yani wale vimelea vile ambao vilivyobeba ishara ya kiume, alama ya kiume ambaye ni Y, basi hii hawa watakuwa fasta na haraka zaidi kuelekea katika yai liloiva ambalo lilotoka katika sehemu ya uzalishaji wa mayai kuelekea katika maeneo husika. Ingawa sasa hapa kuna swali pia mtu anaweza kujiuliza, inakuwaje katika habari hizi? Na je, Kwa nini iwe katika mustawa huu wakati Allah tabaraka wa taala ameeleza katika Qur'an, katika sura ambayo isiyopungue, katika suratul Ra'd, Allah tabaraka wa taala ameeleza mambo kwa ufasaha mno pale aliposema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdarin. Hii ni aya 8 katika suratul Ra'd. Hapa pia mtu anaweza akajiuliza swali na pakahitajika kupatikana majibu. Kwa nini sasa ikawa hivi? Majibu yanakuja katika hali hii. Nasema walaysat kullu hadhihi alhayawanat malayin min alhayawanat almanawiyya, si kwamba hawa hayawanat kwamba wote kwa ujumla wao salihatun litalqih albuwaida, kwamba wanaweza kurutubisha yai. Hapana, si kwamba wote 100% ya wale buwaida wana uwezo wa kurutubisha yai la mama. Hapana, bal inna fiha ma yaqrub min 20%, isipokuwa ni 20% tu, yani inafikia takriban 20% ghairi salihati litalqih, ambayo haina uwezo wa kuweza kurutubisha lile yai. Ibtidaan, kuanzia pale katika safari yake, wayamutu minha adadun kabir, na inakufa katika safari ya kuelekea katika yai idadi kubwa ya vile vimelea, athna arrihlati min alihlil ila qanati arrahmi, kuanzia safari ya kutoka katika sehemu ya ihlil, sehemu ya mwanamume, kuelekea katika sehemu ya kizazi cha mwanamama. Wala yaslu min hadhihi almalayin, wala hayafiki mamilioni haya illa ila albuwaidati alqadi'a, katika yai lilopevuka, fi thuluthi alakhir, katika theluthi ya mwisho, min qanati arrahmi, illa 500 hayawanin manawiyya faqat, isipokuwa ufika wale vimelea 500 tu. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kujua katika wale mamilioni kwamba vimelea 500 ambao vinaweza kufika kwamba ni hiki na hiki, hakuna ambaye anaweza kujua. Ndio maana aya ikaja wa ma taghidul arham. So Allahu ya'lam ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arhama. Mwenyezi Mungu amesema hivyo, hakusema wama fil arham, hakusema hivyo, amesema wa ma taghidul arham. Na hapa tutakuja kumtazama mwanachuoni Abdul Majid au mwanachuoni Abdul Hamid Zindani ameeleza vipi katika masala haya taghidul arham inakuwa zile ghiyab zinakuwa vipi katika mustawa wake. Lakini hili ni darsa refu, ni darsa pana sana, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala tutajaribu kulipitia pitia katika baadhi ya mambo insha Allah. Sasa tunasema kwa hiyo hazitafika isipokuwa ni zile hayawanat, yani zile hayawanatul manawia zinakuwa ni 500 hayawan, ni 500 tu katika yale mamilioni, lakini zinazofika ni 500. Lakini wayuflihu wahidun, kinacho inayofaulu katika hizo 500 ni moja tu, min hadhihi almalayin, katika mamilioni haya, allati intalaqat min alihlil, ambayo imeanza safari yake kutoka katika sehemu ya mwanamume ila almahbali, ikaenda katika sehemu ya kike, farahmi, mpaka kuelekea katika sehemu ya kizazi, faqanati rahmi, na kufika katika sehemu maalum ambapo hapo Allah tabarak wa taala amepajalia ili mimba iende ikatunge katika maeneo hayo. Sasa fa idha walaja ra'su alhayawani almanawi, anapoingia mwili wa huyu hayawani almanawi alladhi ikhtaratuhu yadu alqudra, ambaye alochaguliwa na uwezo wa Allah tabaraka wa taala, fasar'anu ma tattakhidu nuwatan, basi hufanya haraka sana na kutengeneza zile nuwa mbili zile zinajitamisha titan wa taktamilu tabiqatan ila haddiha almalum, ndio tunapatikana kitu ambacho kinachoitwa 23 sabghiyan min al-abi wa 23 sabghiyan min al-ummi, watajtamiu ala shaklin azwajin. Hapa sasa hupatikana katika umbile linaloitwa azwajin. Azwajin hii thumma tabtadu al-khulyat amshaj, kisha baada ya muda hapo, maana yake azwaji panaanza kuchanganyika baina ya yai na kuchanganyika baina ya ile mbegu ya kiume, panapatikana kitu kinachoitwa azwajin. Thumma tabtadu al-khaliya, kisha baada ya hapo khalia nayo inaanza kutengeneza kitu kinachoitwa amshajin. Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Allah tabarak wa taala anasema ameumba mwanadamu kutokana na nutfa, tena nutfa zenyewe amshajin ambazo zishachanganyika na sasa zinaanza kutengeneza umbo maalum. Awil buwaidatul mulaqaha bil inqisam, maana yake ni yai liloiva liloanza kurutubishwa sasa linaanza kubadilika katika zile hatua zake. Ukisoma katika sura Zumara utakuta Allah tabarak wa taala ameeleza vizuri sasa zile inqisam, namna yai linavyoanza kupita katika zile hatua ili mpaka kuja kufikia kupatikana kwa mtoto. Sasa hapa Huyu mwanamama anapolalia ubavu wake wa kulia, maana yake zile alhayawanatul manawia Ambazo zenye ishara ya Y, hizi zitakuwa haraka zaidi na kuelekea katika sehemu za buwaidhatun nadija, mimma iqtadathu tajriba, katika mambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio na natija kubwa itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Lakini kama mwanamama atalalia ubavu wa kushoto, basi zile hayawanatul manawia ambazo zina ishara ya X, kwa maana ishara ya kike, hizi zinakuwa fasta na haraka zaidi kuelekea katika sehemu maalumu ya yai liloiva lilokuwa tayari lilozalishwa katika sehemu ya kizazi cha mwanamama. Na haya mimma iqtadathu tajriba, ni mambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo adabu ya kwanza ya baada amru zauja ni mume amwamrishe mkewe binaumi ala yaminiha, alalie ubavu wake wa kulia, liyakuna alwaladu dhakaran insha Allah, ili mtoto atakayezaliwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala iwe awe ni mtoto wa kiume. Ikiwa kama unataka mtoto wa kike sasa, yani pacha wa kike na wa kiume, basi huyu mke na yani mume amwamrishe mkewe baada ya kuwa tayari wote wameshafaulu katika jambo husika, basi amwamrishe mkewe alalie tumbo lake kwa muda dakika 60, yani dakika 60, kwa maana saa moja nzima alalie tumbo lake. Mimma iqtadathu tajriba, ni katika mambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio na mambo yakaenda katika mustawa uliokuwa safi kabisa. Lakini ikiwa kama mtu anataka watoto pacha wa kiume tupu, basi amwamrishe mkewe alalie ubavu wa kulia takriban kwa muda wa dakika 7, alafu kisha alalie tumbo lake takriban kwa muda dakika 60. Hii mimma iqtadathu tajriba, ni katika mambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio na mambo yakaenda katika mustawa ambao ulikuwa safi. Lakini ikiwa kama anataka watoto wa kike tupu pacha, lakini wao wa kike tupu, basi amwamrishe mkewe alalie ubavu wake wa kushoto dakika 15, alafu alalie tumbo lake takriban dakika 60. Mimma iqtadathu tajriba, ni katika mambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio na tija ikapatikana kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Lakini athania, jambo la pili, yani kwa maana adabu ya pili ya baada ya sala lenyewe husika, an yaqula dhakaru alwaridu inda dhalik fi nafsihi, mume aseme ambaye anayetaka mtoto wa jinsia fulani aseme katika nafsi yake maneno haya, akimshika mkewe amsemee maneno haya kimoyomoyo tu, aseme maneno haya: alhamdulillahi alladhi khalaqa min alma'i basharan faja'alahu nasaban wa sahra wa kana rabbuka qadiran. Aseme maneno haya kimoyomoyo, hali amemshika mkewe, hali amelalia ima ubavu wa kushoto au wa kulia au amelalia tumbo lake, basi amsemee maneno haya ikiwa kama Allah tabaraka wa taala atakadiria kwa jambo hili, kwa tendo hili kupatikana kwa mtoto kwa hurma ya Allah, atakuwa ni mtoto wa jinsia mtu anayeitamani kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nikimalizia adabu ya tatu ya baada ya sala lenyewe husika, alwudu, ni mtu kuchukua udhu, idha arada an yanama, pale anapotaka kulala. Wa huwa sunnatun, nayo ni sunna. Wa ghaslu dhakrihi, na mwanamume aoshe antena husika yenye kunasa mawasiliano, idha arada an yauda ilaiha, pale anapotaka kurejea tena katika sala lile husika. Wa dhakara ba'dhu thiqat, na wameeleza baadhi ya wanachuoni wakubwa, anna man qaddama isma Allahi inda aljimaa, ya kwamba mtu atakayetanguliza jina la Allah tabaraka wa taala wakati wa chakula cha usiku, ai jimaa zaujatihi, wakati wa kuwa na mkewe, wa surat al-ikhlas, alafu akasoma suratul ikhlas ila akhiriha, mpaka mwishoni mwake, wakabbara wahallala, na akafanya takbira, akaleta tahlil, kwa maana akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, waqal, alafu kisha akasema bismillahil aliyyil azim, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Kisha akasema maneno haya, thumma ya'muru zawjata, kisha amwamrishe mke wake biibtijai ala jambiha, alalie ubavu wake al-ayman wa kulia. Fa in hamalaha, kama tendo hili litasababisha ukapatikana ujauzito, yakunu dhakaran, mtoto atakuwa mwanamume biidhnillahi tabaraka wa taala, in qaddara Allahu taala hamlaha min dhalika aljimai, pindi ambapo Allah tabaraka wa taala kama atakuwa amekadiria kwa jimai ile iwe ni sababu ya kupatikana kwa ujauzito, basi mtoto atakuwa kiume biidhnillahi tabaraka wa taala. Al-Imam Suyuti rahimahullah anasema walazamtu hadha dhikra, basi nilijilazimisha katika kufuata utaratibu huu, fawajadtuhu sahihan la raiba fi, nikakuta ni fasaha, hakuna mashaka.
Wa ana Yusuf Diwan, na mimi nikiwa kama Yusuf Diwani nakwambia ndugu yangu ambaye kwa sasa tunakwenda sambamba katika darasa hili, walazamtu hadha dhikra, nilijilazimisha na mimi katika kulifanya sala hili, fawajadtuhu sahihan la raiba fihi, nikakuta ni fasaha halina mashaka, na wengi tumefanikiwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Katika hali ya uchache huu, ikhwani, ndugu zangu, nitaomba niishie hapa. Kama kuna jambo insha Allah basi tuweze kupata maswali mawili matatu, tuone nini tunaweza kuwa tumefahamu nini na nini ambacho hatujafahamu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, nashukuru kwa niaba za wasimamizi wa Kiswahili Halaqah tunatoa shukrani za dhati kwako Sheikh kwa kutufikishia haya mawili matatu ambayo kwa kweli ni muhimu sana katika jamii zetu za Kiislamu, na nataraji kwamba sote kabisa tumefaidika, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate kufanikisha kupata watoto wa kike na wa kiume insha Allah. Naam ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu simu zote zitasalia kwenye mute kama ilivyo hivi sasa ili kudhibiti kelele ambazo zijitokeza wakati tunapofungua laini.
Insha Allah.
Na insha Allah kama yeyote ana swali anakaribishwa hivi sasa kwenye swali lake. Namba za kutumia ni kama kawaida zetu ni 202 262 5134, na namba ya Sheikh Salum ni 512 627 7009. Tunaombeni tumieni namba hizo kwa ufupi tu, tutafungua laini yako ili upate kuuliza swali lako kwa Sheikh. Na yule ambaye kwamba ana swali atake kuzungumza anaweza katuma message tukalisoma swali ili Sheikh apate kulijibu hapa hapa live kwenye simu. Naam, kuna swali ambalo limejitokeza kutoka kwa ndugu yetu Ustaz Abu Bakar kutoka maeneo ya state ya Utah. Karibu, hebu naomba ufungue line yako kutumia star mara mbili kwenye simu yako ili line yako itoke kwenye mute. Karibu Ustaz Abu Bakar. Naam, tafadhali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Kwa kweli inshallah alikuwa nataka kutumia nafasi hii kutoa shukrani kubwa kwa Kiswahili Halaqah kwa kutuletea Sheikh Yusuf. Ni Sheikh ambaye nimempenda kwa ajili ya Mungu na sijawahi msikia live, na yani nashukuru sana kwa wana halaqah waliofanya bidii mpaka wakatuletea Sheikh Yusuf. Na ombi kubwa nitaomba kwa Sheikh Yusuf awe akitujia kila muda. Waislamu tunampenda kwa ajili ya Mungu, hususan huku tuko nchi za mashariki, huku tuna western side, yani tunamhitaji zaidi Sheikh Yusuf atupe nafasi yake inshallah, tuweke first priority pia sisi at least kwa miezi miwili mwezi mmoja, situsahau inshallah. Na shukrani za dhati kwa Sheikh mwenyewe kutupa nafasi kama hii inshallah.
Naam.
Ama swali langu ama ni kutofahamu kwa mada ilikuwa inaendelea pale alipo Sheikh alipozungumzia kuhusu mambo ya kuleta shahawa zake kikamilifu. Kama Sheikh utarejelea upande huo kidogo katika ile, kama ilikuwa ni namba ya pili ama ya tatu katika yale zile vitu vya mwanzo, yani nipate kuelewa zaidi inshallah. Shukran, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la khair inshallah.
Naam, naam Sheikh, karibu.
Insha Allah. Biidhnillahi alkarim, ndugu yangu nimemsikiliza vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, nasi pia kwa ujumla inshallah.
Inshallah.
Lakini katika suala ambalo aloliuliza, nafikiri katika adabu ya pili ya ndani ya chakula chenyewe cha usiku, ambayo tunasema at-tamahul inda buruzi shahwati, Ni mtu kuweza kujizuia, yani kuweza kujizuia katika hali ambayo asifike haraka katika swala zima lile la chakula cha usiku, hata yastawfia inzaliha, mpaka wakati yeye anapokidhi haja zake, basi akidhi pamoja na mkewe katika zile haja zao, jambo ambalo patapatikana kitu kinachoitwa ikhtilaja. Ikhtilaja manake ni watu wote wawili, kwa maana mke na mume wanamaliza haja zao kwa pamoja. Hali hii yurithu almahabbata fil qalbi, itatengeneza mapenzi makubwa katika moyo wa kila mmoja katika hawa watu wawili. Sasa panafanywaje ili tabarruz, tamahul iweze kupatikana, ili mtu asiweze kufika haraka haraka, ili aweze kuwa katika mustawa ambao ulikuwa safi na mambo yaende katika mustawa ambao unaotakiwa. Cha kwanza kabisa katika hayo kuna aina ambazo tumefundishwa. Cha kwanza katika hayo ni kujihakikisha kwanza unamwandaa vyema mke katika utaratibu ambao ulikuwa mzuri, ambao tumeueleza hapo katika darasa ambalo la kabla ya kuingia katika chakula chenyewe cha usiku. Lakini cha pili katika masala hayo, zipo nau ambazo zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika hayo ni mtu kuchukua maziwa na kuchukua asali, pakachanganywa maziwa na asali, kijiko kimoja cha maziwa na glasi moja, yani kijiko kimoja cha asali na glasi moja ya maziwa, pakawekwa vizuri kabisa kabla ya kuingia katika swala lile husika. Alafu kisha ukapata hiyo glasi moja, bila shaka itakwenda kutengeneza vizuri katika masala mazuri, yani katika masala ya kuliendea swala hili husika, kwa sababu itakwenda kutengeneza vitu anaita insibabu dami, msisimko wa damu utakwenda katika mustawa uliokuwa mzuri. Hali hii sasa itamfanya mtu kuwa na tamahul, kwa maana kutofika haraka haraka, jambo ambalo litakalomfanya mtu huyu atafika sambamba na namna atakavyofika mke wake biidhnillahi tabaraka wa taala. Atamahul, papatikane glasi ya maziwa na papatikane kijiko cha asali ya nyuki. Pakifanywa hivyo mtu akatumia kabla ya kuingia katika swala husika, ni nzuri zaidi, na hii anaweza akadumu takriban kwa muda wa masiku 7 akitumia hiyo hali, alafu kisha baadaye akaacha, atakuwa tayari ameshakaa katika mustawa ambao ulikuwa mzuri kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala, insha Allah.
Naam. Shukran.
Naam.
Karibu Ustaz, la ziada.
Sheikh alikuwa sio katika hiyo namba ya pili inshallah, alikuwa ni katika zile namna za kumfanya yeye yani awe katika mstawa mzuri. Nafikiri ni katika ile ya kwanza, si katika hiyo ya pili Sheikh. Na shukran kwa hiyo ya pili pia imefafanuka vizuri zaidi, lakini nafikiri ni katika ile ya kwanza kuhusu namna wanasema kuna tundu mbili, hizo ndio alikuwa anataka ufafanuzi zaidi.
Aha. Hapo sijaelewa vizuri. Aha, hizo nani? Nishakuelewa vizuri. Tunaposema tunu mbili, Allahu akbar, mtanuia radhi kidogo. Nasema al-Imamu Ali radiyallahu anhu anasema wala tujami'u imra'ata hatta tula'ibaha. Nasema mwanamume asiele chakula hicho cha usiku na mkewe mpaka pafanyike mulaaba maalum. Watakthura mulaabataha, na vizuri zaidi ule mulaaba uwe kwa muda mrefu, usiwe dakika mbili tu alafu tayari mtu anaingia katika chakula chenyewe. Hapana. Yani miongoni mwa wanachuoni kimsoma Dr. Yusuf Khatar, yeye anasema kwa uchache zipatikane dakika 19 mpaka 25 katika hali ya mulaaba, yani ule mchezo hafifu. Lakini wataghmuza thadiyaiha, wakati unafanya taghammuz. Taghammuz maana yake ni kuchukua mdomo wako kuupeleka katika zile tunu zinazopatikana katika kifua cha mwanamama, tunu zinazopatikana katika kifua cha mwanamama. Hiyo hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Tunu zinazopatikana katika kifua cha mwanamama. Tunu na maana katika kifua cha mwanamama kuna vitu wanaita thadi, matiti. Sasa katika matiti juu kabisa pale kuna kitu fulani kimetokeza kama kijincha fulani, ndio hiyo tunu inapatikana. Kwa hiyo mtu anatakiwa ghamiz. Ghamiz ni kupeleka mdomo wake katika sehemu hiyo. Fa innaka idha fa'alta dhalik, kwani ukishafanya hivyo ghalabat shahwatuha, zitapanda zile ihsasi yake zake, wajtamaa mauha, na katika sehemu za mahala husika sasa patatengeneza asili fulani ya yale majimaji, lianna ma'aha yakhruju min thadiyaiha, kwa sababu asili ya yale majimaji asili yake yanatoka katika sehemu ya kifua cha mwanamama. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, falyanzuril insanu mimma khuliqa Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Mwanadamu atazame ameumbwa kutokana na kitu gani. Lau kama mwanadamu atakosa majibu, basi majibu anayatoa Allah tabaraka wa taala, afahamu ameumbwa kutokana na maji yanayochupa na kuelekea mbele. Maji hayo yanatoka katika kifua cha mwanamama na yanatoka katika mgongo wa mwanamume. Kwa hiyo ni ghamiz thadiyaiha, tunu maana yake ni yale matiti kwa juu kabisa kuna kitu fulani hivi kimetokeza, ndio kinachoitwa tunu. Sasa aghamiz kwa mdomo wake katika maeneo yale, kwa huruma ya Allah tabaraka wa taala, mambo yatakwenda katika mustawa uliokuwa mzuri insha Allah.
Shukran, jazakallahu khair. Hapo ndio ilikuwa ni mahali kilugha kidogo ilikuwa imenichanganya, ndio ilikuwa sijaelewa ni mahali gani exactly. Shukran, jazakallahu khair.
Tayeb.
Na katika kuongezea kulingana na swali hilo la kuongeza ile shahawa, ki namna nyingine nimesoma mahali vitabu tofauti tofauti wanasema kila mmoja yuko na mahali tofauti.
Naam. Naam.
Sasa hilo swali pia alikuwa nataka kunifafanulie ni vipi, yani sababu wamesema hapo ndio kutapatikana shahawa zake, na katika vitabu nimesoma kuna mahali nyingine anasema kila mmoja atakanaotafuta ile mahali ambapo yeye zaidi ndio anafurahia, na kila mmoja iko na mahali tofauti ambaye itapatikana hizo shahawa. Sasa hilo swali ni vipi nalo inshallah.
Hakika kabisa. Naam, kwanza nashukuru sana katika hilo. Ni kweli kabisa zipo aina tofauti tofauti. Ukimsoma mwanachuoni Yusuf Khatari anasema kuna sehemu takriban isiyopungua 71. Yaani hizo sehemu maalum ni 71 za kuifanya kuamsha zile ihsasi zikaenda katika mustawa wake. Lakini na katika kila sehemu moja hizi, katika hizo sehemu zote 71, panapo katika mwili wa mwanamama unapozoea sana katika sehemu fulani, zile ihsasi huwa zinahamia katika sehemu nyingine. Kwa hiyo panahitaji kuwa mtundu na mtu mwenye maarifa kidogo ya kujua zikitoka hapa zinahamia wapi, ili kwenda kuzifuata maeneo zilipo. Tumejaribu tu kulieleza hili kutokana na fursa hii, lakini biidhnillahi alkarim, katika uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutazieleza katika baadhi ya masiku yajayo inshallah zile sehemu zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, na je ikitoka wapi inaelekea wapi. Ni hakika kabisa wanachokisema shekhi wangu, ndugu yangu, inawezekana kabisa huyu mtu akawa ihsasi zake hazipo katika maeneo haya, zishahama, zipo katika maeneo mengine. Sasa wapi na inakuwaje katika utaratibu upi? Insha Allahu tabarak wa taala, Mwenyezi Mungu atujalie kheri na salama na mafanikio. Ni kweli kabisa iko hivyo, ni sehemu 71 na inshallah tutazigusa na kuzieleza katika baadhi ya halaqah insha Allah.
Inshallah. Inshallah.
Shukran, jazakallahu khair Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu, faidishe ulimwengu mzima inshallah.
Allahumma amin.
Nimefurahika zaidi inshallah.
Amin.
Shukran, jazakallahu khair.
Allahumma amin.
Naam. Shukran Sheikh kujibu swali hilo pia shukran Ustaz Abubakar kwa swali lako. Naam, ama swali nikufuata linatoka kwa ndugu yetu Maalim Asheni Sefu kutoka maeneo ya Phoenix, Arizona. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum
Kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia ni mshukuru na shekhe wetu Sheikh Yusufu kwa darasa alilotuletea. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri na amjali asimfishi ila amekufa hali yako ni Muislamu, na tumefaidika kutoka kwake zaidi.
Allahumma amin.
Hiyo shekhe wangu, nitaka tu tafsiri kidogo ya aya ambayo uliyoisoma, nisaukum haruthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum.
Naam.
Kama ungenitilia uwazi kidogo ili nipate tafsiri na staili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwa alikusudia na staili gani ambazo Mtume Muhammad alitufundisha katika kupata hicho chakula cha usiku kwa wake zetu. Ndio swala langu.
Insha Allah. Mimi nimekuelewa vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili.
Amin.
Tunaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, anasema wake zenu ni mashamba yenu, hivyo endeni mashamba yenu kwa namna alizozitaka Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Yani kuna namna ambazo Allah Tabaraka wa Ta'ala amezitaka, basi hizo namna ambazo hazina madhara bali zina faida kubwa katika miili yetu, kadhalika katika miili ya wake zetu, Hizo ndizo Allah tabaraka wa taala ametueleza. Kwa hiyo kuna audai, na ndio maana tukasema hapa kuna vitu vinne toka mwanzo wa mada. Tulisema kuna adabu aljimai, kuna adabu zenyewe za jimai, alafu kuna kaifiyatul jimai, vitoshelezo vyake katika kuliendea swala zima hili la jimai ambavyo hatujavigusa. Lakini kuna audha'u inda aljimai, kuna mikao wakati wa kuelekea jambo lenyewe husika ambao hatujaligusa pia. Lakini kuna maqasidul jimai, makusudio ya swala hili lenyewe husika ambayo bado pia hatujaligusa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Akasema fatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu kwa namna, kwa maana
Naam. Ana shekhe line imetoka kwenye simu yake imetoka kwenye line. Inshallah tunaombeni radhi ili huko tukijaribu kumrejesha kwenye line inshallah. Hiyo zidi kufanya subira hadi shekhe atakaporudi kwenye line za simu. Nafika katika hali ya kumsubiri shekhe arejee kwenye line, ni kwamba maswali ambayo tumepokea ni mengi. Kwa hiyo tungezidi kuwaombeni ndugu zangu Waislamu subira. Insha Allah ikiwa shekhe atakuwa na muda wa kuyajibu maswali yenu.
ndio. Kwa hiyo naam,
Naam, karibu. Naam.
inshallah. Nichosema ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwaendee wake zetu kwa namna. Namna maana yake ni audhaa, yani mikao ambayo ilikuwa sawa sawa. Na ile aliulizwa Bwana Mtume Muhammad, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Bwana Mtume Muhammad anil audha'i, kutokana na swala zima la mikao. Je, aliulizwa hii mikao yoyote, hii mikao ya kubadilisha mara mkao huu mara mkao ule, je, ina namna yote, ina hamasa yoyote, inasaidia chochote katika swala zima la mujamaa, katika swala zima la jimai? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, inasaidia sana iwapo itakuwa ni mikao isiyoleta madhara. Akasema ndio, akanukuu kipande cha aya nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, kwamba wake zenu ni mashamba yenu, hivyo yaendeeni mashamba yenu katika namna, kwa maana audha, mikao ambayo inayokubalika kisheria. Lakini mmoja katika wanachuoni ambao alieleza moja katika mkao uliokuwa mzuri kabisa, kuna mtu anawezekana akawa thaqilu, yani mtu ni mzito, labda mume mzito au mke mzito, kuna namna zake za audai zake ili kulipia jambo katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Ukisoma na kitabu kinachoitwa An-Nasu baina ar-rajuli wal mar'a, kisoma hii utakuta ile mikao namna ilivyoelezwa. Lakini ulio mkao bora ulioelezwa na al-Imam Suyuti ni ile mwanamke alalie mgongo wake, alafu kadhalika mume aje juu yake. Huu ndio ahsanu au hayati aljimai, katika mikao iliyo bora zaidi. Lakini mara nyingi sasa katika mkao wa hali ya namna hii, pakipatikana sababu ya kupatikana ujauzito kwa hurma ya Allah tabarak wa taala, mara nyingi sana mikao ya namna hii, mara nyingi sana mtoto anakuwa ni mtoto wa kike anayefanana na mama kupita kiasi, kwa hurma yake Allah tabarak wa taala, akikadiria kwa tendo hili kuwa ni sababu ya kupatikana ujauzito kwa hurma ya Allah tabarak wa taala. Lakini zipo 40 takriban, kuna mikao takriban 40 biidhnillahi alkarim, imeelezwa na wanachuoni. Biidhnillah tutaigusa nayo katika halaka zijazo insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah. Sheikh, unashukuriwa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Allahumma amin, sote pia kwa ujumla.
Amin.
Naam, shukran Mwalimu Acheni, shukran Sheikh kwa maswali hayo na majibu. Ama swali la kufuata linatoka kwa dada yetu dada Halima ambaye anapatikana maeneo ya New York. Karibu. Karibu, line yako iko wazi. Tafadhali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani kwa swali langu mtalokuuliza ni nje ya mada, sio haihusiani na mada ya leo, lakini pia vile vile tunashukuru Sheikh Diwani, Yusuf Diwani kuingia online. Kwa kuna maswali mengi tu kwa kuangalia, kwa kuwatch nini clip zako, mawaidha yako, lakini sasa leo umefika, imekuwa ni fursa kwangu kuuliza swali.
Allah.
Niko na dada yangu ambao kwamba niseme ni mgonjwa,
Naam.
anawashwa mwili na mwili wenyewe, yani tuseme ile kumwasha kwake yenyewe yani sio daima, inamwasha na inaondoka, na inapomwasha huwa inafura mwili wote, imefikia mpaka ni katika miguu na mlimi wote huwa unafura pindi inapokuwa inamwasha. Sasa ni sijui yani kwa upande kama huu sijui utaweza kufahamu kiupande gani yani utaweza kutusaidia ni ili tuweze kupata dawa. Amejaribu kutumia dawa kila aina lakini bado hajaona nafuu.
Na usingizi anapata?
Naam.
Anapata usingizi, analala vizuri labda.
Well, usingizi kupata ni tuseme ule mwasho umemwondokea, lakini mwasho unapokuja huwa hana usingizi, huwa hajitambui hata yeye mwenyewe yani.
Yes. Pole sana, inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Inshallah.
Nakumbuka nikimsoma mmoja katika wanachuoni wakubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yeye ameeleza kwa ufasaha kabisa katika swala ya hika. Yaani hika, muwasho, nasema unaweza kusababishwa na aina miongoni mwa aina kadhaa wa kadhaa. Mojawapo kabisa katika hayo kuna kitu ambacho kinachoitwa zawabi. Zawabi ni nau min anwa'i al-shaytani, kuna aina fulani ya kijini ya kishetani ambapo pia anaweza akamsibu mwanadamu na kuingia katika mwili wa mwanadamu, inaweza kwenda katika sehemu ya mwili wa mwanadamu na kutengeneza vitu anaita ridwatun balghamia, yani asili ya balgham inaweza kwenda kukwaza mzunguko wa damu, jambo ambalo inaweza kutengeneza vitu anaita hikatun, yani ule muwasho, lakini muwasho utakuwa unadhihiri na launu aswadi, na rangi nyeusi, yani utakuwa anajikuna anapata muwasho, lakini akitazama katika baadhi ya sehemu za mwili wake unaweza kuona kuna vidotidoti vyeusi hivi na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikiwa kama ni hivyo, basi kuna vitu vinavyoitwa zawabi ambayo ni nau min anwa'i shayatin, katika aina fulani za kishaitani. Sasa nini cha kufanya? Jambo la msingi ni kujitahidi kutafuta yale wanaita zaiti alfirdiyun, mafuta yale ya ubuyu yale, ambapo kama utayapata unachukua na milhu, chumvi kidogo, unachanganya ndani yake, unatikisa vizuri sana, alafu unakuwa unapaka katika sehemu hizo. Lakini wakati huo jitahidi upate mkunazi, usomee Suratul Baqara, ikiwezekana Suratul Baqara yote. Mkunazi ule weka katika maji, somea Suratul Baqara, alafu tumia kwa kunywa, tumia na kuoga. Haya yameelezwa na mwanachuoni mkubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni al-Imam al-Qurtubi katika kitabu Rihabu Tafsir kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa Abdul Hamid Kishki. Kwa hiyo pakifanywa utaratibu huo, biidhnillah, huenda itakuwa sababu ya kumpa shifa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, insha Allah.
Inshallah. Naomba tu ni urejee tujue katika mafuta gani uliyosema nitumia, sikupata hapo.
Mafuta ya ubuyu, ubuyu sijui katika lugha nyingine naita.
Mafuta ya mbuyu
Naam, naam,
na kitu gani?
yale ni na chumvi kidogo, naweka chumvi katika mafuta alafu natikisa vizuri.
Okay. Alafu nakutana na mkunazi, majani ya mkunazi ama
Mkunazi, majani ya mkunazi, naam.
ya yani haina lazima ya kuwa yamekauka au mabichi
Kama unapata mabichi yanakuwa ni aula zaidi.
ama iko. Okay. Okay, majani ya mkunazi unasomea Suratul Baqara mara kadha.
Suratul Baqara, naam. Mara yani kwa hesabu ya witri ni bora zaidi, inategemea na wepesi wako sasa, lakini witri ni bora zaidi.
Okay.
Tunatumia kwa kunywa na asante Sheikh.
Insha Allah. Allah, shukran.
Naam, shukran, shukran kwa kujibu swali hili la ndugu yetu Dada Halima. Sheikh, Allah kulipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Maswali ambayo tunayo Sheikh ni mengi. Ningependa kuomba radhi kwamba tutakuwa na muda wa kuyasoma au ili upate kuyajibu insha Allah. Kama utakuwa muda tunaruhusiwa basi itakuwa ni kheri. Allah kulipe kila la kheri. Naam. Ama
Allahumma amin insha Allah.
insha Allah. Ama swali la kufuata linatoka kwa ndugu yetu kaka Abdul Karim Ndayisenga kutoka maeneo ya North Dakota. Karibu, line yako iko wazi.
Asante Sheikh Omar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali mawili au matatu, na namshukuru Shekhe kwa hutuba yake ya leo, na Mwenyezi Mungu atamlipa kila la kheri inshallah.
Insha Allah.
Swali langu ni hili Shekhe, cha kwanza nilikuwa nataka kuelewa ni katika kile chakula cha usiku ambacho ulichosema kati ya mume na mke. Ule wakati mume anamwamrisha mkewe alalie upande wa kulia ima wa kushoto, inakuwa ni baada ya chakula baada ya kula kile chakula au kabla yani. Hapo nataka unifahamishe kwanza yani, kabla sijauliza swali langu la kufuatia.
Hiyo inakuwa ni baada ya chakula, kwa maana tayari mmeshakula nyote, mmeshiba vizuri, ndio unamwamrisha mke analalia ima ubavu wa kushoto au wa kulia.
Ndio, asante, nimefahamu hapo. Swali langu la kufuatia ni hili Shekhe.
Naam.
Katika wanawake huwa wana zile siku zao ambazo huwa wanaingia. Sasa mwanamume huwezi ukaonana nao mpaka wao wamaliza zile siku zao yani. Sasa nataka kujua wakati gani mwanaume anaweza akajua kama mke wake anaweza akapata ujauzito, ni baada, kabla zile kuingia katika zile siku zao au baada ya kuingia katika zile siku zao.
Naam. Insha Allah. Swali lako ni zuri sana na alhamdulillah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ni kwamba mwanamke anapata ujauzito baada ya kutoka katika ada yake, unahesabu takriban katika siku kadhaa. Takriban siku inayohesabiwa ni siku 11. Kuanzia siku ya 12 inakuwa ni katika siku zinazoitwa ayyamul khisbi, masiku ya neema, na hii itaenda mpaka tarehe 19. Yaani kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 19 baada ya yeye kuwa tayari ametoka katika ada yake, hizi zinaitwa ayyamul khisbi, ni masiku ya neema. Kwa maana hiyo, wakati wote mtu ukifanya jimai na mke huyu, biidhnillahi tabaraka wa taala, itakuwa ni sababu ya kufanikiwa kupatikana kwa ujauzito. Sababu mwanamke ana masiku 20 anaitwa ayyamul uqmi, masiku tasa, na ana masiku 8 anaitwa masiku ya neema. Lakini hii inakwenda tofauti na baadhi ya wanawake. Yupo mwanamke ambaye siku zake za neema inawezekana zikawa 2, mwingine 3, mwingine hatari zaidi inakuwa ni baadhi tu ya masaa. Ndio akitaka kifanyiwa vipimo ataonekana iko salama, lakini ujauzito unakuwa huwezi kupatikana. Ni moja katika mambo kama hayo. Kwa hiyo ni kuanzia unahesabu baada ya kutoka katika ada yake siku 11, siku ya 12 ataanza kuingia katika siku ambazo tunaita ni siku za neema. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo kuna ile khurujul buwaidatu min almabid, yani kutoka kwa yai katika sehemu ya uzalishaji wa mayai. Ilikuja katika kusubiria katika sehemu ya talqihi, ni kuanzia tarehe hiyo ndio yai linatoka katika sehemu ya uzalishaji wake linakuja katika maeneo ya kusubiria kupatikana kwa mbegu za kiume.
Kwa hiyo 12 mpaka 19 hapa, hizi siku hizi ndio siku ambazo tunaziita ni siku za neema. Kwa hiyo maeneo hayo, siku hizo ni siku hatari ambazo kukutana naye atapata ujauzito kwa huruma ya Allah tabaraka wa taala. Na kukutana naye nje ya masiku haya yanaitwa ayamul uqmi, ni masiku tasa yasiyozaa. Inakuwa ni ngumu sana kwa mwanamama kupata ujauzito katika masiku hayo, isipokuwa itokee, ni nadra sana kutokea katika masiku hayo. Naam, insha Allah.
Naam, shukran.
Shukran ya Sheikh.
Naam.
Naam, tunashukuru sana Sheikh kujibu swali hilo. Pia tunamshukuru ndugu yetu Abdul Karim kwa swali lake. Ama swali yenye kufuata, ndugu yetu anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, tunashukuru sana kwa waadhi ambao umetutolea siku hii ya leo, kwa kweli tumefaidika sana. Ama swali lake anasema kwenye mawaidha mbalimbali au mada mbalimbali ambazo ukizitoa kwenye YouTube, ulizungumzia vitabu vinavyopatikana juu ya mada hii, yani mada hii ya utapataje mtoto wa kike wa kiume au pacha. Vinapatikana wapi vitabu hivyo? Anaomba kujua sehemu gani ambazo kuvipata, kama dukani au sehemu nyingine. Naam.
Insha Allah. Vitabu hivi tunaweza kuvipata madukani, lakini kwa kwetu huku vinapatikana hasa msikiti wa Kariakoo, pale msikiti wa Mtoro Kariakoo ndio vinapatikana kwa wingi sana. Kwa kwetu huku vinapatikana wala havina mashaka, vipo kwa wingi sana insha Allah.
Inshallah. Na nategemea, nafikiri muulizaji pengine akitaka kuwasiliana nawe tunaweza kumpa namba yako ili labda au tunaweza kuwasiliana namna ya kuitumia inshallah.
Insha Allah.
Naam, shukran.
Insha Allah biidhnillah.
Shukran. Ama swali la kufata na kutoka ndugu yetu anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana shekhe kwa darasa la leo, ila kuhusu kupata mapacha anaweza kufafanua zaidi, sikumuelewa zaidi. Shukran sana. Naam.
Naam. Tayib, kuhusu kupata mapacha inategemea naye mwenyewe anatamani kupata mapacha wa aina gani. Ikiwa ni wa kiume tupu, baada ya kuwa tayari ameshiba vizuri katika tendo lile yeye na mkewe, basi amwamrishe mkewe alalie tumbo lake kwa muda wa lisaa zima, kwa maana dakika 60, ikiwa kama anataka mtoto atakayepatikana wawe na watoto wa kike na wa kiume. Lakini kama anataka watoto mapacha wawe ni watoto ambao wa kike tupu, basi mume amwamrishe mkewe alalie ubavu wake dakika 15, alafu kisha baada ya hapo alalie tumbo lake dakika 60. Biidhnillah, kama tendo hili litasababisha kupatikana ujauzito, itakuwa ni ujauzito wa watoto wawili pacha ambao ni wa kike tupu. Na ikiwa kama anataka mapacha wa kiume tupu, basi baada ya tendo amwamrishe mkewe alalie ubavu wake wa kulia dakika 7, alafu kisha alalie tumbo lake dakika 60. Insha Allah, kama tendo hili litakadiriwa kupatikana ujauzito biidhnillahi alkarim, basi atapatikana ujauzito wa watoto pacha ambao watakuwa ni wa kiume tupu. Mimma iqtadathu tajriba, ni katika mambo ambayo yamefanyiwa majaribio na mambo yamekwenda katika mustawa wake insha Allah tabaraka wa taala.
Naam Sheikh, shukran kwa kuliweka swali hilo wazi. Kuna maswali mawili ambayo yanabaki, basi nipata fursa hii ya kuyajibu inshallah. Swali lenye kupata linatoka kwa Msabah. Msabah, naona laini yako ina kelele, hebu ungetoa pengine sehemu ambayo hakuna kelele ili upate kuuliza swali lako inshallah. Karibu Msabah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Shukrani kwa shekhe, ametupa darasa vizuri siku ya leo. Ni darasa ambalo watu wamesubiri kwa muda mrefu. Shekhe, swali langu linahusu aya uliyoitoa ni nisaukum harthun lakum ila akhiri aya. Baadhi ya watu wameitumia hii aya kwa kuidhinisha kitendo cha, sina lugha nyingine ya kuzungumza bali niweke wazi, kitendo cha kurambana mke na mume.
Sijui Sheikh, wewe unatufunza nini? Inaruhusiwa kutokana na hiyo aya inavyozungumza tuwaendee wake zetu kama tulivyoruhusiwa, ama ni kinyume, hairuhusiwi hiyo aya, hairuhusiwi? Ndio swali langu.
Naam, inshallah Sheikh. Swali zuri, ni kweli kabisa kuna baadhi ya watu hutumia hivyo, lakini kiukweli kabisa sheria na dini ya Kiislamu imekataza kabisa mtu kufanya yaani ile mulasaka katika sehemu hizo, kwa maana mtu kupeleka mdomo wake katika sehemu za siri, kwa sababu hata ukitazama katika kiakili ya kawaida tu unaona ni tendo ambalo lisilokubali, lakini sasa watu wanafanya hivyo, ila sheria inakataa swala hilo kwa sababu pia kuna madhara. Miongoni mwa madhara ni kupata madhara makubwa, fungus wale katika midomo na vitu kama hivyo. Sasa ni hatari sana sana sana, na Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu aidikum ila tahluka, wala mtu asiende kujiangamiza yeye mwenyewe akajiingiza katika madhara, matokeo yake akaangamia. Kwa swala hilo halifai, halifai, halifai. Zipo namna nyingi tu ambazo zilizoelekezwa kisheria ambazo lau kama zikifanyika, mke na mume wote watafika katika hali ambayo ilikuwa nzuri, mke na mume wote watafurahia tendo hilo kwa ufasaha na kwa ufanisi mkubwa. Si lazima kufanya mambo hayo ambayo ni muharram, mambo yaliyoharamishwa kabisa na hayafai kabisa kufanyika. Na kama kuna mtu anatumia aya hiyo, kwa kweli anakosea na hapatii, kwa kweli anakosea na si katika jambo bora. Ni vizuri kujaribu kumfikishia ujumbe ikiwezekana, na kujaribu kumweleza kwamba nisaukum harthun lakum, hairuhusu hilo tendo, bali inaruhusu kuwa katika swala la mikao, tena mikao isiyo na madhara kwa mke, mikao isiyo na madhara kwa mume, insha Allahu tabaraka wa taala.
Shukran Sheikh, umeeleweka, jazakumullah khair.
Allahumma amin.
Naam, jazakumullahu khair. Tunashukuru sana kaka Msabah swali lako, na pia tunamshukuru shekhe kujibu swali hili. Ama swali la kufuata, ndugu zetu wanasema kwamba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam shekhe, tunashukuru sana kwa darasa lako nzuri sana ambalo lina faida kubwa sana katika jamii zetu za Kiislamu. Nilikuwa nataka kujua hiyo dua mume anaweza kusoma kama mwanamke anaweza kaisoma insha Allah. Sijui kama mfahamu swali hili.
Anasema sijafahamu vizuri.
Ndugu yetu anasema kuna dua ambayo umetaja katika darasa lako pale mwanaume anapomaliza kusudia tendo hilo la ndoa au chakula cha usiku, hiyo dua pia mwanamke anaweza kaisoma au mke anaweza kaisoma?
Naam. Tayib, mke pia anaweza kuisoma kwa sababu hiyo dua ni shukrani kwa Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi alladhi khalaqa min alma'i basharan faja'alahu nasaban wa sahara wa kana rabbuka qadiran. Anaweza atakuisoma mwanamke, haina shaka insha Allah.
Naam. Shukran Sheikh.
Naam.
Swali la mwisho, ndugu yetu anasema swala, ipi tiba ya kimiromiri tafadhali? Mimi sifahamu kimiromiri, na sijui kama nafahamu Sheikh au vipi. Naam.
Kinini?
Ndugu yetu amesema kimiromiri.
Kimiromiro.
Naam.
Kimiromiro nakifahamu, ni kitu kinachoota katika shingo hapa, inakuwa kama nani. Tiba yake biidhnillahi alkarim, nitaomba tu kama inawezekana huyu bwana mkubwa, hebu mpe namba yangu kwa sasa, mpaka nijaribu kuangalia katika vitabu ndo naweza nikamuelekeza kimiromiro, kwa sababu mara nyingi sana kinatokana na baadhi ya hormones fulani kuwa zimezidi. Sasa ni mtihani mkubwa kwa kweli, lakini inshallah nitamuelekeza kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Naam,
Insha Allah tutawasiliana naye ili apate kupata hiyo tiba ya kimiromiro insha Allah.
ya Allah.
Nafikiri ndugu zetu Waislamu ambao kwamba kwenye line maswali yote ndio yameshajibiwa, na wale ambao kwamba kupata fursa labda kuna lolote ambalo hawajafahamu, mawaidha haya yatawekwa kwenye yamerekodiwa na yatawekwa kwenye YouTube insha Allah, na pia audio yake inaweza kupatikana baada ya darasa hili insha Allah, ili upate kulisikia kwa makini wakati mwenyewe unataka inshallah, au fursa ikihitaji inshallah. Naam Sheikh, kwa kweli kwa niaba ya wasimamizi hapa tunashukuru sana kwa muda wako, na pia ilmu ambayo kabisa umetuelimisha siku hii ya leo, ni ilmu muhimu sana.
Naam.
Tunashukuru na pia nataraji kwamba wote tumefaidika, na ikiwa kama kuna lolote ambayo kwamba tumefanya nimekuuzi au kinyume na heshima zako, kwa kweli sio malengo yetu, bali ni upungufu wa mapungufu ya binadamu. Naam.
Naam. Mimi nashukuru pia inshallah, na sijaona chochote katika mapungufu, bali naomba tu Mwenyezi Mungu atujalie kheri sote kwa ujumla na atupe faraja, lakini kadhalika tujalie kheri salama duniani na akhera, na darsa hizi kadhalika zenye manufaa, na ningeomba pia watu wazifanyie kwa vitendo ili tuweze kuona uhakika na uhalisia wa haya yaliyofundishwa na Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad inshallah.
Inshallah. Insha Allah, insha Allah. Basi ni kweli kabisa, na nafikiri ndio elimu inavyotaka. Bila shaka watu wanaposikia jambo kama hili walifanyia vitendo, na ndio tutapata nini data au maalumati ambazo kwamba za uhakika kabisa insha Allah baada ya kufanya vitendo. Shukran. Kwa hiyo mengi zaidi insha Allah tutazungumza hapo baadaye kwenye simu jaliwa insha Allah.
Inshallah biidhnillah. Shukran.
Shukran. Siku mwema kwa nyumbani pia.